Niongeleshe huyu kijana kwa maana yeye ndiye amefunja nyumba ya mtoto wangu, ndiye amefanya kila kitu zimeenda.
Sijavunja nyumba mama, ni msichana wako alinitafuta.
Hapana.
Muulize, ndio huyo hapa.
Sasa ungekuja hata utuulize sisi wazazi, hatukujua wewe huko, na mimi nilikuwa najua bwana kijana mtoto wangu.
Kwa nini nakuja kuuliza? Uko na msichana wako mnaongea naye kila siku, mbona hukumuuliza?
Hakuwahi niambia kuna mtu.
Sasa makosa ni yangu ama yake?
Sasa wewe saa hii ukisema unamuonea vibaya, mimi ndio nimekasirika zaidi.
Naona vibaya.
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali.
Aya, wait, by the way, simwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course, it's very
No, I'm not
long as it's
simple.
cooperating. No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
We had a house party. I can explain, baby. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing? Are you serious?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty. You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to be giving me
bro, chill,
You left Canada.
conjugal rights?
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro.
No.
Na nguvu na baadhi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Nargis, kando na Nargis niko na Idris, kando na Idris niko na Hela, sijui ni Hela ama ni Heli, but anyway, niko na Daktari Mato, kando na Daktari Mato niko na mama yake Amina. Kwa kweli Amina amesema kweli yuko njiani anakuja. So tunasubiri kabisa tuone because unajua we want everything ikuwe kwenye mikono ya nani? Mikono ya Idris. Na kwanza kabisa logbook ndo tunahitaji because uko ushalipa pesa zote na hukuchukua gari on loan in any way.
No, no way. Yeah, so
You gave her cash money by Temo Rume Joe.
everything, bro. There's nothing I didn't do for her. So yeah, rudisha to your logbook. Yeah, that's what I'm waiting for. So I'm sure. And by the way, I also wanted the premises. It's my area now. I wanted them to leave. Waniache na hii nyumba yangu. Pia gari waiache hapa. Yeah, I want to sit and plan. I need to speak to my wife also privately. Tujue vile tunaweza fanya hizi vitu.
Okay.
Yes, bro. So, mom, kama umejipanga, ulikuwa ushajua, just
Okay, so oh, hata naona kamia nani amefika. Anaitwa nani?
Amina.
Amina.
Yeah. I hope amekuja na hiyo logbook.
Lakini papangu, mimi nakuomba usitufukuze leo, wacha tulale leo, tujipange kesho.
Hiyo chance imeenda hapana.
Ne, aki hatuna pa kuenda.
Kuna watu hata nimeshawaita wanakuja construction, wanakuja kuanalyze hapa waendelee.
Hapana, tuachie tu leo na tusamee, tusamee papa. Leo tu tutalala na kesho tutaenda.
Samee tushamalizika hiyo.
Yeah. Msichana wangu umefika. Umefanya vizuri. Walikuwa wamekujia logbook. Umekuja nayo? Amina mama, umekuja nayo?
Logbook ya. Si logbook iko kwa nyumba.
Ah, wamekujia mama, enda uilete, enda uilete juu wamekujia.
Tumekujia hapa.
Kando kabla hujaileta kuna kitu Nargis alikuwa anasema. No, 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 Idris alikuwa anasema. Idris, it's better you repeat for her at least maybe aweze kuelewa.
Yeah. Yeah, I just want you guys, I'm requesting you guys to vacate the premises because now I'm here. This is my place now. I have all the documents, so you guys can leave, look for a place to be on.
Bado hazijaandikwa jina yako. Hazijafanyiwa transfer bado. It's until we do the transfer.
We are doing it, it's already in process. So there's no
Mi bado sijaletewa lawyer mimi.
point of you guys being here while the transfer is going on because it doesn't belong to you.
Yeah, until we do the transfer, we're not vacating.
Daktari,
Msichana, nafikiri kwamba si mara ya kwanza kukutana na mimi. Nafikiri unanifahamu sana na kama vitu ambazo zimehitajika zimepatikana, kutransfer is not a big deal. Kitu ya maana ni peana ile kitu ambayo inafanya request.
Until zimefanyiwa transfer, imeenda kwa jina yake, mi siendi mahali.
Utajikuna saa hii.
Naweza wakatiza kidogo kabla muendelee na hizo mambo yenu, kwa sababu mimi hasira niko nayo sana nikiona Amina hapa na vitu amenifanyia na hizi aibu, sidhani kama naweza vumilia. Mimi nimesharudisha gari, mambo ya logbook ni yeye anajua. Naweza omba tu kuondoka ama sababu
unaweza ondoka lakini pia ukijua there's a certain amount of money you're supposed to get back, right?
Nilimpatia na nilimwambia masiku ambayo inahitajika. Sasa wewe kama ni kwenda,
daktari, mimi sikuelewana na wewe, nilikuambia vizuri nitaongea na wewe kuhusu mambo ya pesa. Kwa hivyo naomba tu wachane na mambo ya pesa, nitasort na yeye mimi
Kijana wangu
nafikiri kwamba
mwenyewe.
simnipatie pia niongee. Wacha niongeleshe huyu kijana.
Lakini kwa sababu
Kwa maana yeye ndiye amefunja nyumba ya mtoto wangu. Ndiye amefanya kila kitu zimeenda.
mimi sijavunja nyumba mama, ni msichana wako alinitafuta.
Hapana.
Muulize, ndio huyo hapa.
Sasa ungekuja hata utuulize sisi wazazi.
Kwa nini nakuja kuuliza?
Hatukujua Hatukujua wewe huko. Na mimi nilikuwa najua bwana kijana mtoto wangu.
Uko na msichana wako mnaongea naye kila siku, mbona hukumuuliza?
Niambie kuna mtu.
Sasa makosa ni yangu ama yake?
Sasa wewe sasa hii ukisema unamuonea vibaya, mimi ndio nimekasirika zaidi.
Naona vibaya sana kwa
Sasa hii naenda kulala kwa rami.
Mimi naaibika pia.
Ona babangu, naenda kulala kwa rami.
Ulikuwa nao, hata wewe ulikuwa nao.
Kijana wako, mimi nilikuwa natembea tu na mtoto wangu. Sikujua huyu kijana alikuwa.
Wako alikudanganya
Hakuniambia.
Sasa makosa ni mtoto wako, si mimi.
Lakini sasa wewe nao huwezi blame mtoto wangu.
Mimi, okay.
Kwa maana mtoto wangu nyumba imefunjika. Sasa hizi
Msini blame kwa sababu mimi sikuwa najua wako na mtu. Mimi akinipea hizi vitu
Vunjika ni yeye mwenyewe amevunja.
Ni yeye amevunja.
Yes, yeye mwenyewe ndiye amevunja nyumba.
Lakini kwa nini yeye alimkubali?
Angejua kuna mtu pia, kwa nini angenikujia? Kwa nini alinikujia kama kuna mtu?
Hebu mimi niende niwaletee logbook mwache kunisumbua.
Hata mimi nashangaa ni nini mnaleta makesi hapa na huyu.
Nimechoka.
Mimi gari nimesharudisha. Naona Amina nakasirika sana.
Lakini mimi usiseme usitaki kuona msichana wangu, hata yeye nyumba yake imefunika. Sasa kama mimi sasa nasikia aje?
Yeye ndo alitaka, ni yeye alitaka.
Sasa hii naenda kulala kwa lami. Watu wote wanitaki, watu wangu wanitaki.
Ni msichana wako ndo ametaka.
Kwa kijana wangu usiseme wa ui, mayuwe naenda wapi mimi?
Sasa mimi naenda
Huyu anasema na amevunja nyumba ya mtoto wangu. Aye.
Wakati mlikuwa mnasikia utamu saa hii sasa mambo mambo
Mimi nasikia uchungu. Hii lami, ona vile baridi iko huku bane. Baba, tusamee. Tusamee.
Mimi sasema lakini
Tuachie tu. Tuachie. We ni kijana mzuri. Tuachie bane. Msichana wangu, ongelesha bwana wako bane.
Ulikuwa na waganga ukafikiri eti waganga watakusaidia kwenye hii maisha.
Mnisaidie kweli, msiniachilie.
Ni vizuri ungerudi kwa yule jamaa tu akusaidie.
Ni nyinyi tu, hakuna mwingine. Si ni nyinyi. Huyu alikuchia kando. Msamee na mtusamee
Sio yule
Hakuna, mimi
sisi.
alikuwa.
sikukuja, nililetwa mama, na kama mnazidi kuongea mimi nitaondoka hapa niwaache kwa sababu mimi stress mnanipatia.
Usiende. Wewe ona tu vyenye tunaenda kupitia.
Ndio hii logbook.
Sasa okay, ndio hilo book imekuja. Kwa mimi naomba niondoke kwa sababu si tumemaliza na ni gari tu, mambo ya pesa tutaongea na wewe ama
Daktari tukonfirmie hiyo kitu.
daktari.
7 days.
7 days na hatuja agree.
Haina shida, wewe unaweza toka.
Hiyo hata mambo kwa sababu mimi mnanifanyisha kazi yenye haifai. Gari nimerudisha, logbook ndio hii, mambo ya pesa nilisema naongea na huyu. Wacha tumalizane na yeye kivyetu kiwanaume.
Bro, unajua ukianza kupewa adhabu nyingine utajiona mjinga sana. Kwa kweli.
Idris, si tunaweza ongelea mambo ya pesa kama wanaume kando?
Bila daktari na Lamonike siongei.
Msichana, situkosanishe mimi na wewe. Sisi ni wanaume tunahitajiana.
Mimi nimepea authority daktari na Lamonike. Hao ndo amenifikisha mahali niko.
Sasa hapa mshida ni wewe, wewe ndio mwenye pesa, si Lamona, si daktari.
Isinge. Lakini hao ndo wamenisaidia ndo irudi, ama isingekuwa haingerudi.
Tafadhali naomba mimi na wewe tuongee kama sisi. Ingerudi kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kenye naambiwa.
Mlikuwa mshabadilika. Mlikuwa mshabadilika.
Baada ya kuona sasa kwamba nakosea,
Mlipoadhibiwa ndo mkaona okay, let's return it, otherwise tutaadhibiwa zaidi. Yeah.
Tafadhali.
Ah, ndio hiyo logbook, muende mkafanye transfer.
Unajua mzee ni kama hajaona vizuri, acha angalie.
Mi kwanza hata tulikuwa tumeagree mtajaribu kunitafuta without a lawyer. Sijui mbona mnafanya hizi vitu zote illegally.
You know, the problem with you, uko na kiburi ambayo itakusaidia.
Kila kitu iko sawa.
Mimi nakwambia ukweli.
Ah, mniletee lawyer.
Na ukianza kuadhibiwa unaanza kufeel vibaya.
Hata divorce yenyewe sijaletewa divorce papers ni sign.
Sisi yako mama.
I'm not vacating this house.
Sasa kila siku nasema you not you know you kitu you know huyu anasema vitu ambavyo make.
You have to vacate, Amina. You have to vacate. I need to renovate this house. I sent you guys money, you didn't even finish it. Inakaa tu aje.
Na si bado inaendelea, si unaona bado inaendelea.
Inaendelea wapi? I don't see any work.
Nile mafundi hawajakuwa.
Endelea kupiga mdomo, cha muhimu zaidi urudishe kila kitu.
Aya, sasa iko hivi, hii tutawapatia. Ile nyingine yangu, I'm not vacating that house.
You're not vacating until the transfer, or you're not vacating completely?
Nitafikiria huko baadaye.
unaona hiyo mambo mnaongelea sasa, mimi nadhani hainihusu kabisa.
What do you mean utafikiria?
Naomba niwaachie tu time mmalize.
You can go bro, you can go. Where you can go provided
Sikia vibaya sana kwa sababu mimi
Jua tu I'm not vacating my house. Tutaenda na madhe
No, you have to vacate.
na Amina sasa sidhani kama tunaweza kaa mahali
tuende mpaka kwa hiyo nyumba nyingine.
No, you have to.
Mi sitoki.
Kijana wangu, acha mimi nikuongeleshe.
Daktari, mimi naomba niondoke
Si
Sawa.
na mambo ya pesa niachie niongee na Idris tafadhali, sawa?
wameleta logbook baba. Sasa si
Weenda, weenda,
Kwa heshima yenu
tusamee tu,
weenda.
tu, mimi sina ubaya na mtu mimi.
tuachie hiyo nyumba ingine tukae, lakini
Weenda.
Naomba wacha
hii tutaiacha.
Weenda tu.
wasoti mambo yao, waliamua kuanza shida
Tutaiacha hii na
Weenda.
wamalize kivyao.
utusamee sisi.
Sasa mfanye hivi, anza kuvacate nyumba kwanza, mtoe vitu zenu.
Tutatoa. Hatuna ubaya, tutatoa, lakini
Ah, janangu.
Because kuna jamaa construction anakuja hapa leo ama kesho wa analyze waanze kazi.
tumekubali kuiacha.
Janangu.
Hatuna ubaya, tumekubali kwa maana ulitusaidia. Sasa tuendelee, wacha sisi tuendelee kukuombea Mungu.
Lakini wewe mama pia wewe unawabembeleza sana.
Unajua msichana wangu yametupata, wacha tukubali. Achukue vitu zake na sisi tuende tukae kiku yetu. Umesikia mtoto wangu? Kuna siku ingine tu hiyo ingi.
Ah, mi nyumba yangu sitoki. Yangu tutaenda tukae huko, hiyo sitoki. Sitoki.
Okay, sawa. Endelea ku nini? Daktari ulikuwa unasemaje?
Ah, nilikuwa na confirm number plate sababu nimeona kila kitu iko sawa.
Oh, ni hapo nilikuwa na
Nilikuwa na confirm number plate kama ni hiyo. Janangu.
Yes sir. Iko sawa?
Iko sawa.
So ni transfer tu peke yake. Tuone vile itakuwa because unajua brother, me I really want you to have your things back, kila kitu. Na trust me bro, everything will get back because daktari yuko hapa na daktari hachezi na kazi. Na hata kama Amina anaongea ongea, anajua kitu anaongea. Anajua kabisa. Eh?
No, ako stubborn sana. Tunaona hata mambo ya pesa hataki kutoa, anasema sijui fix. But I'm sure vile daktari alisema ile remote akishafinya ile mahali pesa itatoka. Ama no,
Sikuwa na wasiwasi, hele itatoka.
Yeah, it's true.
We trust in Daktari. We trust in Daktari.
Yeah, acha daktari afanye kazi yake.
Unasikia vile mamake anaongea na moyo wa chini because anajua mganga wake aliyekuwa anatumia hana nguvu.
Wangu aliisha nguvu.
Eh?
Naamini mganga wenu. Naamini huyu Namkuamini daktari.
Huyu si mganga, huyu ni daktari.
Nimeamini wewe unaweza. Na sisi wacha turudie Mungu wetu.
Narudia Mungu.
Hatutafanya umapaya tena. Mami, usikatae ukikuja Kenya mkuje tu mtutembelee hata kama msichana wangu hatakuwa.
Nakaribisha.
Mniletee watoto niwaone.
Unaenda kanisa gani?
Eh?
Unaenda kanisa gani?
Mimi naenda tu kanisa iko.
Sasa
Eh.
Kanisa iko inaitwaje?
kitu nitahitaji, mimi nitakurifaa mahali.
Huyu mama ni muongo sana. Eh? Eh.
Unaweza kuja kanisa ambayo mimi naendanga, ama kama wewe mwenyewe unaweza choose mahali unataka kwenda.
Sikatai, Mungu ni Mungu mmoja tu.
Unaweza.
Nitakuja ili anitoe penye nilikuwa nimepitia nirudi.
Na usiende kanisa kwenda kujaza kanisa. Enda kanisa kwa sababu ndo roho ya mama kwenda kanisa.
Eh. Nitakuja, sina ubaya.
Sawa sawa, hamna shida.
So daktari, kwa kweli we'll do everything to transfer nini nini hii nyumba pia. So the thing, usianze kukasirika hata usishike kichwa because hapa kutoka utatoka.
Sijakasirika.
Hata ushike kichwa, hata ufanye nini.
Tunatoka, tumekubali, tutatoka hata kama kulala kwa street tutaenda, lakini tuachie huyo kijana nyumba kwa maana amekubali.
Tunaenda kwangu. Mambo ya street hapana.
Okay, haina shida.
We are going to my house.
So Nargis, what will you say about this, about everything which has been going on?
Well, I'm glad that at least these things have come back, but seems that she's very stubborn, but we trust Daktari. Let him do his work.
Yeah, acha daktari afanye kazi yake. Because this mother daughter, they are one. Yeah, they are one. I've seen that. Hata Eli pia. I'm telling you there is something. You see, they wametumia lugha moja, watalipa pesa baadaye baadaye. They are waiting for us to go. Hiyo story ipote.
Wapige mitini wakafikiri ndio hivyo. Mimi niko hapa kwa ajili yako bro. I really believe everything will be fine. Na kwa kweli kabisa daktari, unasemaje kuhusu hii mambo yote imeendelea hapa sasa?
Mimi jambo la kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sababu yeye ndiye ametuwezesha na ameniwezesha kuweza kukabiliana na hii maneno na kuifikisha mahali nimeifikisha, sababu kama mimi mwenyewe siwezi jipiga kifua niseme ni kwa nguvu zangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu yeye ndiye amenipatia uwezo wa kufanya hii mambo yote, na wakati nimeona mambo yangu imeanza kwenda vizuri, mambo zimerudi, gari ndio hii imerudi, na mambo mengine ya pesa tukishamalizana nayo basi shukurani na sifa zitamrudia. Cha muhimu tu ni kwamba cooperate, na mwisho wa siku nilikuwa nimeambia mama, nilikuwa nimeambia na kijana, mtakaa chini muone sasa hii mali yote kila kitu imepatikana na mmekaa vizuri. Anaweza wajengea hata kibanda ya mboga, mwende muuze mboga kwa barabara huko. Cha muhimu maisha yaendelee, ama namna gani?
Mimi nitashukuru chochote cha kijana atatufanyia, tutashukuru kwa maana ametupisia maisha mazuri, sasa ametutishia penye alituokota. Sasa tunasema tu asante, hata ukirudi Canada tembea vizuri na utukumbuke.
Basi.
Amen.
So hawa anataka kukumbusha, lakini anyway for me mimi inacheka kwa nini? Because unajua right now they are knowing that kufanyia watu mabaya ni kitu kibaya, but pia it's good to learn a lesson, na sisi tunazidi kufuatilia kiundani kila kitu kirudi, na kwa kweli yule ambaye bado anaendelea kuleta kiburi na bila kuamini kabisa mambo ni mabaya kwa upande wake, atakijua akijui. So that's what I can say for now. What I say is bye bye till next time. Si ndio daktari? Ama unasemaje?
Yes, mimi sina maneno. Kitu ya muhimu ni kwamba kazi imeenda vizuri na wameamini kazi yangu. Hiyo ndio kitu ya muhimu, na wale ambao wanahitaji labda kufanyiwa kazi, niko hapo kwa ajili ya hiyo. Nashukuru sana.
Anyway, so daktari, sitaki nikuzungumza mengi sana. Kazi yako ni baddest kabisa. So for now, bye bye till next time.